Oza, bwana niita kabisa ndani ya Mastaz TV. Kama ndo mara yako ya kwanza umeona video hii hapa, usisahau kusubscribe, kulike na comment na ili wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye TV yetu Mastaz TV. Na kwa siku ya leo kuna challenge fulani hivi nataka niishi na watu ili tujue ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Je, ni msanii gani wa hapa kwetu unatamani abadilishe style ya kuimba na atakuwa ni nani, na unatamani atumie style ipi ya kuimba? Kuna hip hop, kuna R&B, kuna slow. Kwa hiyo inabidi mimi niende kazi nianze kuishi na watu aisee huko. Baadaye vipi?
Poa.
Uko fresh?
Tuko poa.
Mambo mengine anasemaje?
Salama.
Uko poa sana?
Salama.
Upo uwanjani? Unaangalia mpira? Na mpira si burudani?
Eh.
Muziki si burudani?
Ndio.
Okay, sasa ni msanii gani hapa kwetu unatamani abadilishe style ya kuimba?
Nini hapa kwetu ya kuimba? Kiukweli mimi mambo ya usanii hapa kwetu siyafuatiliagi sana.
Wasanii si wapo lakini?
Wapo kweli.
Nitajie sasa.
Lakini siwafuatilii.
Lakini kuna baadhi ambao unawasikiaga sikiaga.
Eh, nawasikiaga sikiaga hivyo tu.
Ambao wanaimba.
Eh.
Sasa nitajie hata mmoja ambao wako unamsikilizaga sikilizaga.
Sisikilizaga mimi, wasanii ni wengi wa kambini.
Kuna nani na nani ambao unawasikizaga?
Mwana siku hizi naona kama ime trend sana, amekuwa na power sana ni Nyagomeni.
Mwingine?
Na huyo Dogo Zuu wake.
Mwingine?
Ah, ndio naona kama ndio amechukua kama power kwa sasa hivi.
Sasa wewe kama kati ya Dogo Zuu na Nyago ni yupi ambaye unatamani abadilishe style ya kuimba?
Abadilishe style ya kuimba. Vya muziki mimi sivijua, sasa nikajua.
Wewe umeshasema kuna wawili ambao unaowajua wewe. Sasa unatamani abadilishe style ipi ya kuimba, style ambayo wanataka waishi nayo?
Style yoyote ile. Sasa mimi sijui kama nitasema style gani.
Kama ipi?
Unaona? Dogo Zuu ni mwanamke anaimba vizuri sana kwa hapa kwetu. Unaona? Ni mwanamke amechukua power kubwa sana kupitia kuimba. Kwa hapa Eh.
Ya kuimba. Sasa unatamani sasa abadilishe style ipi sasa ili afike tena mbali?
Mimi naona tu muziki yake iko vizuri. Siwezi
Iko vizuri. Yaani wewe utamani abadilishe style yoyote?
Mimi naona
Abaki pale pale alipo.
Siwezi nikambagua kwa sababu mimi kuimba sijui.
Basi. Hii hapa. Hapo umetisha. Dogo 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 vipi?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Fresh sana.
Yeah.
Mbona kama vile upo busy busy sana?
Ah, natafuta mtu fulani.
Unafuta mtu fulani.
Eh.
Sasa mwanangu, nitajie msanii hapa kwetu ambao unatamani abadilishe style ya kuimba.
Eh. Ya kuimba. Ah, msanii ambaye anaweza tuangalie. Mimi naona kama sijui nani abadilishe kwa sababu mimi sifuatilii mambo sana kambini.
Sasa wewe hapa kwetu ufuatilia hata muziki kweli?
Eh eh.
Kwa nini sasa ufuatilia muziki hapa kwetu?
Ah, sina busy navyo tu, niko busy.
Sasa wewe hauna msanii wote ambao unamfahamu hapa kwetu?
Wasanii nawafahamu.
Wapo?
Eh.
Kama wakina nani wakina nani?
Ah, kina Nyago wepo wemo. Feko wepo.
Wengine?
Hawapo wengi tu.
Sasa okay, kati ya kwa sababu Diki unamfahamu Diki, Nyago unamfahamu, kuna wakina Frencio, wengi wapo.
Eh.
Sasa ni yupi ambao unatamani abadilishe style ya kuimba?
Ah, labda niseme kidogo Diki.
Diki.
Eh.
Abadilishe style ya kuimba.
Eh.
Kama atumie style ipi?
Ah, abadili tu style ya kuimba tu Eh.
Kwa sababu kuna hip hop, kuna R&B, kuna slow na kuna pop. Wewe unatamani aimbe style gani? Hip hop au
Hamna, hip hop haipendezi, labda aimbe slow kidogo.
Slow kidogo?
Eh.
Basi mwanangu haina noma. Umetisha. Okay basi. Njoo sasa, mbona unakimbia? Vipi lakini?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Clara.
Clara. Upo uwanjani hapa?
Yeah.
Umekuja kufanya nini?
Nimekuja kutizama mpira.
Ah, mpira. Mpira ni burudani.
Ndio.
Muziki ni burudani.
Ndio.
Sawa. Ni msanii gani hapa kwetu ambayo unatamani abadilishe style ya kuimba?
Follow.
Follow. Unatamani atumie style ipi kwa kuimba?
Atumie style ya kisasa.
Ya kisasa.
Eh.
Kama ipi?
Amapiano.
Kuna gospel choir.
Okay.
Kuna hip hop.
Afu
Unatamani aimbe sasa style ipi? Ya mapiano, ya hip hop, ya gospel?
Aimbe amapiano ili naye aonekane kama ni msanii.
Ah, kumbe. Ah, okay, umeua. Umetisha. Namuona kameramani wangu hapa, ni aje?
Safi mzee.
Udi mwanangu.
Safi sana.
Mishe zinaenda.
Salama kabisa.
Naona hapo kwenye maeneo eneo la tukio.
Ya nipo mwanangu.
Sasa mpira si burudani?
Yeah. Yeah.
Muziki si burudani?
Yeah.
Sasa hapa kwetu wasanii wapo wengi.
Ni msanii gani unatamani abadilishe staili ya kuimba hapa kwetu?
Msanii gani ambaye anatamani abadilishe style ya kuimba?
Ya kuimba hapa kwetu.
Ah, mimi sifuatiliagi sana wasanii wa humu wetu.
Ah, sasa wewe mara nyingi uko kwenye vipindi, mara unatengeneza content nini?
Yeah.
Lazima kwa wasanii unawafahamu. Sio unawafahamu lakini.
Yeah, nafahamu.
Sasa ni yupi unatamani abadilishe staili ya kuimba?
Ah, hapo ni ngumu kidogo. Si mpaka mtu uone amfuatilie sasa.
Sasa wewe ufuatiliaje wasanii hapa kwetu?
Yaani mara nyingi nakuwa mimi sifuatiliagi sana wasanii wa humu.
Sasa wewe unafuatilia wasanii wa wapi sasa?
Wa TZ huko, wa Diamond, Harmonize ndo vitu vyangu.
Sasa ina maana wewe content za humu kwetu waga unatupiga sasa.
Ah, sishobokeagi sana mambo kama hayo ya humu wetu.
Kumbe ndio hivyo.
Yeah.
Yaani ni hivyo hivyo tu.
Yeah, ndo hivyo tu mwanangu.
Basi mwanangu haina noma.
Poa, asante.
Tazidi mwanangu. Jamaa yupo kule kule, yupo ameenda kule. Mwanangu. Kaka ni aje? Shwari mwanangu. Maisha zinasemaje?
Fresh.
Maisha yanaenda.
Tunashukuru Mungu.
Mwanangu mpira ni burudani.
Ya, mpira ni burudani.
Na muziki ni burudani.
Yep.
Sawa. Hapa kwetu si hapa kwetu kunaoga na wasanii wengi sana. Na kuna wengine washatoka hapa kwetu wanaenda nje huku kufanya fanya wanaojua huko vipindi vingi sana nini, si ndio hivyo?
Ya. Ndio.
Sasa ni msanii gani wa hapa kwetu unatamani abadili staili ya kuimba?
Ama anatakiwa abadili staili za kuimba. Wapo wengi, wapo wengi.
Nitajie kama wawili au wewe unaowafahamu basi.
Kama nani P-Boy, ya P-Boy, Nyago Mani, ya wote anatakiwa tubadili staili za kuimba maana ya
Za kuimba. Sasa wewe unahitaji Nyago abadili style ipi?
aimbe tu nyimbo za kawaida kuliko jinsi anavyoimba hizi nyimbo zake za nani.
Au aimbe hip hop?
Hip hop hawezi.
Hawezi.
Ya.
Wewe unaona anaweza kaweza ipi ambayo anaweza kaweza vizuri?
Ya Nyago kwa R&B, R&B ndo namkubali, ila hip hop hawezi kabisa.
Ah, ina maana hii style ambayo yuko nayo achane nayo.
Ya, achana na hiyo style ya imkubali.
Aende kwenye R&B.
Ya.
Mwanangu umetisha. Poa poa mwanangu. Side. Side kama Side. Ni aje mwanangu?
Shwari.
Poa lakini.
Uko poa mambo.
Unacheka, unacheka, unafurahi sana.
Nafurahia sana.
Mpira ni burudani na muziki ni burudani.
Yeah. Tena ndo hiyo ndo sisemi.
Na tena hapa kwetu wasanii wapo. Sawa, okay. Ni msanii gani ambaye unatamani abadili style ya kuimba hapa kwetu?
Abadili?
Style ya kuimba hapa.
Ngele. Style ya kuimba. Sasa mimi hakuna msanii naye natamani abadili style ya kuimba kwa sababu mimi msanii wangu naye mpenda, napenda anavyoimba.
Ah, si kuna wengine ambao unaowajua sema hata kama huyu hapa hata kama anaimba tu ndio hivyo hivyo tu.
Wabadili style.
Abadili style.
Wapo wengi. Yaani mimi kwanza kama ni wasanii sio mmoja, mimi nao wengi sana.
Nasema sasa wasanii sasa hapa kwetu au msanii hapa kwetu. Ambao unaona huyu hapa bora angebadili tu style ya kuimba.
Wapo sana mbona. Ni wakina Obio, Follow hao wabadili style.
Sasa okay sawa. Obi unatamani atumie style ipi?
Aende kuimba kwaya.
Kwaya.
Kuimba bongo flava haimfai.
Yaani awe mtu wa gospel. Au follow naye.
Wa gospel kule ndio. Follow naye yule anatakiwa aanze kuimba style kama za kila Bela Mikonga ndio style zake. Ila hii style aliyoenda sasa hivi sio style nzuri.
Zile za kiasili asili.
Za kiasili asili ndo zinamfaa.
Yaani maana hii style ambayo unatumia yani wewe huipendi yani.
Yaani hii style ya kisasa na yeye haviendani. Kutoboa kwake ni kwenye asili ndo kuna mambo yake.
Yaani maana yeye akae kwenye asili huko. Mwanangu umetisha. Jamani aje?
Safi sana tu, sana tu.
Safi kabisa. Mambo yanaenda. Naona umekalia chuma hapo.
Eh, ya kwangu we mwanangu.
Bomba hili hapa. Hivi kutoka hapa na Makere ni kilomita 15 kwa pikipiki. Kwa mguu itakuwa kilomita ngapi?
Blaza, mbona kama jaa huyo hapo, mimi siwezi kaelewa.
Wewe si mwendeshaji mwanangu wa chuma hichi hapa.
Eh, hapo
Unajua spidi ya pikipiki na spidi ya nani ya mguu mwanangu.
tofauti sana uelewe kwanza kitu kama na hicho.
Sasa mwanangu wewe sasa umetumia yani kilomita 15 kutoka hapa kambini mpaka Makere, si ndio hivyo? Yeah. Sasa kutoka hapa sasa kambini na mguu zitakuwa kilomita ngapi mwanangu?
Ah, siwezi nikajua.
Unaweza kujua?
Eh.
Sasa hivi ukichukua zile 15 ukiongeza 15 kama vile 30. Au unasema?
Ah, mimi hapo mimi siwezi nikajua, sikudanganya.
Sawa, okay. Basi sasa nitajie basi msanii hapa kwetu ambaye unatamani abadili style ya kuimba.
Hakuna hata msanii mweze katamani abadili style sababu mimi sikaki nafagilia wasanii wa kampeni kivile.
Unafuatia wapi sasa?
Eh?
Unafuatia wapi?
Mambele huko.
Maana hapa kwetu hawaga usikilizaji.
Ya, hata kwenye simu yangu nikupe upekue, hawezi kuona nani mziki ya.
Kwa sababu gani sasa unashindwa kupenda vya nyumbani?
Ah, sababu mimi sio mbembe kwanza. Ya.
Sasa sio wabembe wote ambao wanaimba. Kuna wengine ambao sio wabembe unakuta wanaimba.
Ah, zaidi sana ni wabembe ndo wanaimba blaza.
Kama Sidi mwenyewe anaimbaga sana.
Na huyo mwenyewe haimbagi hapo.
Anaimbaga.
Ya, ah.
Wewe unaweza kumshauri nini Sidi ili abadilishe style ya kuimba? Sidi.
Side kama Side. Ah, Side hapo hapo ni DJ.
DJ.
Ya. Maswala hapo ya DJ kutengeneza nini, choma nini, mpatie Side.
Lakini kuimba mwanangu haina noma.
Hawezi kuimba huyo.
Tunazidi kuishi sehemu tofauti. Naona kama vile muda ndo huu ambao tunazidi kuishi na wana kuhusiana na ni msanii gani ambao unatamani abadili style ya kuimba. Sister, habari?
Nzuri.
Umevaa jezi nzuri sana ya Brazil. Unaipenda sana?
Sana.
Hii jezi yako ina rangi gani?
Ni rouge.
Sawa, asante. Sasa wewe unaitwa nani?
Ongwa.
Ko?
Ongwa.
Kongwe.
Ongwa.
Ongwa. Sawa. Sasa Ongwa, ni msanii gani hapa kwetu unatamani abadili style ya kuimba?
Polo.
Polo. Unatamani awe anaimba style gani?
Mapiano.
Ah. Dada, habari?
Nzuri.
Naona umekaa, mbona umechoka? Umechoka na kuzunguka? Au vumbi ndio limenani? Unaitwa nani sasa?
Mary.
Me?
Mary.
Mary. Sasa Mary, ni msanii gani unasikia? Ni msanii gani hapa kwetu unatamani abadili style ya kuimba? Eh?
Follow.
Ni msanii gani unatamani abadilishe style ya kuimba? Oh, unaogopa kujibu chochote? Vipi sasa?
Eh?
Uko poa?
Eh.
Mzima sana.
Mzima.
Kwa majina unaitwa nani?
Marcelina.
Marceline.
Yeah.
Sasa Marceline, mpira ni burudani.
Yeah. Kama kawaida.
Na tena umekuja uwanjani kuangalia mpira.
Ndio.
Na muziki ni burudani.
Shega tu tunaishi nayo.
Sawa. Hapa kwetu ni msanii gani unatamani abadilishe style ya kuimba?
Nyagoman.
Aimbe style gani sasa?
Ah, sielewi hata style mimi mwenyewe. Sielewi style.
Kuna style ni kama vile mtu, kuna watu ambao wanaimbaga hip hop, kuna watu wanaimbaga nyimbo za gospel, sio hivyo? Kuna watu wanaimbaga R&B, kuna watu wanaimbaga nyimbo za pop, kuna watu wanaimbaga nyimbo za slow. Sasa unatamani aimbe style gani sasa?
Eh, sijaelewa hapo.
Kuna wanaoimbaga style za mapiano, si ndio hivyo? Kuna wanaoimbaga style za slow, kuna wanaoimbaga style za hip hop, kuna wanaoimbaga style za pop. Sasa unahitaji wewe aimbe style gani?
Piano ziwe mingi yani.
Aimbe piano.
Yeah.
Maana ile pale achane nayo.
Eh.
Ile pale haimfai.
Ah, ni ya kumama mama huyo.
Kina mama. Basi salimia ndugu jamaa na marafiki zako kama watatu vile. Salamu za kwanza ziende kwa nani?
Kwa huyu hapa.
Mtaje jina, mtaje jina.
El Queen.
Mwingine.
Dogo Gele.
Mwingine.
Angel pale.
Basi poa, umetisha basi. Okay, na no. Oh, mtazamaji wa Mastaz TV, hapa ndo nimemaliza kutengeneza kipindi changu cha challenge fulani hivi ya kuhusiana ni msanii gani ambao unatamani abadilishe style ya kuimba. Na nikusii kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mastaz TV. Na mtangazaji wako alikuwa ni Isaac Kabaisa. Na asante.